Ndugu zangu, ahadi yangu au ahadi yetu Chama cha Mapinduzi kwenu, kwa kuzingatia mahitaji ya maendeleo ya maeneo haya katika miaka 5 ijayo, tunaahidi kujenga barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki na kukamilisha ujenzi wa barabara ya Ubena Zomozi Ngerengere. Tutaimarisha huduma za afya kwa kujenga vituo viwili vya afya, zahanati 7 na kumaliza ujenzi wa zahanati 4 zinazoendelea kujengwa, huku tukihamasisha jamii kujiunga na huduma za bima ya afya. Tunataka watu wote na watu wetu wa wilaya hii ya Ngerengere, hatuna sababu ya kuto kujiunga na bima ya afya. Nimesema hapa, mazao tuliyouza msimu uliopita yameleta bilioni 11 mikononi kwa wakulima. Wafugaji nao alhamdulillah, senti zinaingia mkononi. Ni kutumia fedha kidogo kununua bima yako ya afya wewe na familia, na mkaendelea kupata matibabu kwa mwaka mzima. Hilo tutakuja kulihamasisha tutakapomaliza shughuli za uchaguzi. Jambo jingine, tutajenga maghala mapya 3 na kuendeleza kuzalisha na kutoa miche ya mazao ya mikarafuu, michikichi, mikorosho na mikokoa. Haya ni mazao ambayo yana bei kubwa duniani. Kwa tutaendeleza kilimo hicho. Tutaanzisha vituo viwili vya kukodisha zana za kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuwezesha upatikanaji wa matrekta 50 kwa ajili ya wakulima. Tunaweka vituo hivi kwa sababu wenye matrekta yao ukenda kulikodi ni milioni 30 kwa hekta. Uongo kweli? Serikali tunaweka vituo hivi, tunakwenda nusu ya bei ya mkodishaji binafsi. Kwa hiyo kuwarahisishia wakulima kupatikana kwa matrekta na zana za kilimo, lakini pia pembejeo za kilimo zitakuweko kwenye vituo hivyo. Tutaendelea kuongeza thamani ya mifugo yetu, ikiwemo kutoa chanjo za mifugo kwa ruzuku na kuanzisha mashamba darasa 15 ya malisho na uzalishaji wa malisho. Tutaendelea kusogeza umeme karibu zaidi na wananchi kwa kuviunganisha vitongoji vyote 735. Tutaendelea sera yetu ya elimu bila ada ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Tutatoa shilingi bilioni 2 milioni 600 kama mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu wapatao 8,320 ili kuwaongezea mitaji kwa ajili ya kujinyanyua kiuchumi.